Biwi la simanzi lilitanda katika mazishi ya Eugene Wamunyole, mkewe Mariam Echesa na mwana wao Eden Kalio walioaga dunia baada ya nyumba yao kuwashwa moto na mtu asiyejulikana usiku wa kuamkia tarehe 30 mwezi wa Januari, familia ikitaka haki kuharakishwa ili aliyefanya unyama huu kutiwa mbaroni.
Sisi kama kanisa letu ni kusema kwamba ni uchungu sana. It is painful and there's so much sorrow in our hearts kwa tragedy hii ambayo imetendeka kwa boma hili.
Na nilichukua pikipiki nikakaa na mama Dorothy akakaa, tukaenda mission, tukapata kweli watoto sio wangu. Nilijaribu kuongea na mtoto wangu mwenyewe, Eugene, umekosana na mtu yoyote? Eugene alisema hapana papa. Ni heri ungeua mimi nikiwa nimenunua shamba sijalipa, na mimi nimelipa tayari. It is almost 23 years ago. Watusaidie hata akiwa mtoto wangu afungwe. Huyo ni mnyama, sio mtu.
Kwa watoto wangu, Eugene ndio wa kwanza, ndugu yake wa pili msichana, lakini Eugene ndiye amekuanga kama last born.
Mazishi haya yalihudhuriwa na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa, mbunge wa Lugari Ayub Savula. Echesa akitumia fursa hii kumshutumu Rais Kenyatta kwa hatua ya kuwahonga wawakilishi wadi kwa magari ili wapitishe ripoti ya BBI.
Hatuna shida na mjadala wa BBI, lakini jinsi hii maneno ya BBI inapelekwa ndio sio mzuri. Leo vile tunazungumza hapo, watoto wetu, maisha yamekuwa magumu, watoto kwenda kwa shule imekuwa shida, kupata biashara imekuwa shida. Lakini leo tunaambiwa sasa kuna milioni mbili mbili zile zinapewa umiwa wanja shaji MCS kule mitoka wabisie BBI. Na ndio vile sisi tunasema kama Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa anasema ako na milioni mbili mbili ya kupatia MCS, na sisi pia inafaa tupitishe hii BBI. Mimi si nyinyi, sio MCA, nyinyi si wabunge, nyinyi si mawaziri. Tunamwambia rais, na wewe pia naye hawa Wanjiku watafutie shilingi 100,000 mia moja ndio tuangalie maneno ya BBI.
Viongozi hawa walitofautiana kwa atakayekuwa rais wa nchi hii mwaka 2022, wote wakionekana kuvuta kamba kwa mirengo yao tofauti.
Kiti ya urais Kenya hii haipeanwi na rais wa nchi, inapeanwa na wananchi na Mungu. Kwa hivyo mtu akiketi mahali hata anafikiria yeye ndiye atapeana kiti ya urais, shauri yake. Ni kweli namna hiyo? Nasahau mwenyewe aliongea mbele ya madhabahu, mbele ya umati ya Wakenya, atafanya 10 apatie huyu 10. Sasa ndugu yangu Savula, sasa hii ya pombe hii usiku, si na mtu anadanganya ndugu yetu Musalia jameni? Kwa hivyo ndugu yangu, acha nikwambie, wewe ni rafiki ya Musalia, Musalia ni mtoto wetu. Enda ambia Musalia atafute kiti ya urais. Akiketi tu hapo ati kwa sababu walisema wakikunywa kitu, shauri yake, mambo itaharibika.
Sisi tuseme tuna support Ruto. Sasa Ruto ana chama gani? Jubilee, chama ya Jubilee, Uhuru amekwamia. Hawezi mpatia.
Nikiarifia habari za Magharibi Wikendi, naitwa Jessica Joy Anyanje.